Wapi? Tumekitoa kwa huyu. Na ukumbuke zamani zile za Biblia, miujiza ya vitu hivyo vilikuwa havipo. Watu ndio maana wakawa wanashindwa kumuelewa Yesu kwa sababu hiyo miujiza hakuwahi kuiona. Alitumia nini? Mafuta. Yesu mwenyewe akatoka mbinguni kawaambia wanafunzi wote, tumieni mafuta jamani, ngoma hii ngumu. Mchungaji wetu amesema tusitumie mafuta, sisi hatutumiaji mafuta. Sio ameandika, kwani sisi tunapima mchungaji au tunapima huku? Biblia inasema pimeni kila roho, usiangalie kitambi mtu, usiangalie kitambi cha mtu wala cheo cha mtu wala wokovu alionao. Unasikiliza Mungu anasema. Shetani, Yesu akasemaje? Bana, mimi ninaona sasa hivi muda wangu unakaribia, sasa kuna mambo yatanipata mbele. Petro anamwambia hakitakupata chochote. Yesu akamwangalia Petro akaona kuna shetani liko nyuma yako, akasema shetani, wewe ni kikwazo kwangu, toka nyuma yangu. Kwa sababu kuna watu wengine wana ushetani na shetani ndani yake, na ukiwa na shetani huwezi kuji.
Amen.
Turudi kwenye nanilia, twende ukanisomee Gibson, ukanisomee hapo kwenye Yakobo 5:14. Yakobo 5:14.
Neno la Mungu linasema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Ehe, hapo sasa anasema akiwa hawezi, na maana anakuwa ana ugonjwa. Jaribu kuangalia walipotumia vitu vyote, unaona sana sana kunakuwa kuna magonjwa. Mafuta ama vitu vina uwezo wa kutibu sana kuliko kitu chochote. Yesu alimpaka mtu tope, akaona. Elisha akanyunyuzia chumvi, maji yakafanyaje? Yakawa safi. Mitume hawa wakaenda wakawapaka wagonjwa mafuta wakapona. Na huyu anasema hivi, haya, akionekana kama mtu hawezi, wazee wampake mafuta atapona tu. Lakini kuna mtu mwingine anasema usitumie mafuta. Sasa tunakusikiliza wewe ama tunasikiliza wewe? Injili ulikuwepo. Tatizo hivi, injili ya sasa hivi wengi ni wajuaji. Kuna mtu anasema mimi nimesoma tunawasikiaga sana kwenye mtandao, mimi ni daktari nimesoma, nina PhD ya mambo ya theolojia, kwa hiyo huwezi kuniambia kitu. Sasa wewe theolojia wapi? Turudi sasa huko kwenye Biblia. Unasoma shule. Unaona movement zake. Miaka 12 anaingia kanisa anaanza kupiga injili. Kwa muda wa kusoma aliupata wapi? Hajasoma. Anapiga injili. Wale wale ambao wamesoma Torati, wazee wa watu, sijui waandishi, Mafarisayo, Masadukayo, wanaijua Torati vibaya mno. Lakini hao hao ndo walimkataa na wakampinga. Wakasema wewe sio, na injili yako hatuitaki. Hata pale alipokufa akafuka, wakataka wafiche kile kitu kisionekane. Kwa hiyo kusoma sio issue. Kwanza ukumbuke kwamba kuna akili na elimu. Mungu aliumba akili, mwanadamu akatengeneza kile kinachobakia baada ya kutoa yale yote uliyoyakalili kutoka kwa watu. Kuna madefinition sijui manini manini yale ya shule, hiyo inaitwa elimu. Ni vitu vipande vipande ambavyo umevichukua, ni akili za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kitu kama hicho? Tunasikiliza huku, ndio maana unatakiwa usome sana neno ili mtu asikudanganye. Hizi ni nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nikupe mfano mmoja. Mimi waga nikionaga kitu kinanisumbua sumbua. Bwana, kuna mtu hapa anaumwa ugonjwa wa moyo. Unajua unashtuka kidogo eh? Anaumwa ugonjwa wa moyo. Sasa kwa sababu Roho wa Bwana yuko ndani mwangu, huwa ananielekeza. Siku hiyo kuna mafuta alikuwa hapa madhabahuni. Sasa ndio unakupa ujanja sasa, ndio kutumia kitu. Siku ya Jumapili unakuja na mafuta yako. Unayaweka hapa, yatumike kwa watu. Yakishatumika kwa watu, ile nguvu iliyotumika yote inaenda inakaa kwenye yale mafuta. Kama sikosei, nilichukua mafuta yangu sijui nikayaweka hapa ama yaliende wapi. Mimi wanga siogopi kwa sababu najua yani hata huo ugonjwa nini, hata kufufua mtu tutafufua bwana. Yes. Nikaenda. Kaambiwa tulia bwana, tunaendelea na kazi. Haya. Haya sasa bwana, yani wewe acha tu, yani naumwa vibaya mimi nyumbani kama kwa mtu hivi. Alafu alikuwa ni fundi gereji, alikuwa anaingiza pesa sio ya mchezo. Sasa kuna watu wengine wakishaona unaanza kufanikiwa sana, wanataka wakushushe, akapiga ugonjwa wa moyo.
Unaona, nikaenda siku ya kwanza, nikachukua mafuta nikamwekea, nikaomba nikaomba nikaomba, kama nimesikia joto kidogo. Safi. Kesho alikuwa hatoki nyumbani. Kesho nimeenda nikamkosa. Nikasema simuona siku tatu, yuko wapi sasa? Hayupo. Hayupo kwa sababu gani? Kashapona.
Haleluya.
Nikaja nikamalizia siku ya tatu. Siku ya tatu kuwa mkubwa. Na ugonjwa wa moyo sio mchezo. Unaweza ukafa. Akapona. Kwa nini? Kwa sababu yale mafuta yaliyokuwa madhabahuni. Kwa hiyo nikahamisha madhabahu kutoka hapa ilipokuwepo nikaipeleka nyumbani kwa yule mtu, alafu ikamfanyaje?
Pole.
Ikamfungua.
Amen.
Kuna mwingine tena wakaniita, alikuwa katika vitu vigumu kuombea ni mtu aliyeshikwa na kichaa, kwa sababu unaweza ukamwombea asipone sasa hivi na hata huoni dalili yoyote kwamba anapona ama haponi. Jamaa akaniita, bwana, njoo njoo muombe bwana, kichwa kimefyatuka huko. Nikaenda. Ukiona kuna kitu kigumu nabeba mafuta, nahamisha madhabahu, nahamishia huku sasa. Nikaenda. Kwanza mara kwanza nilienda tu kawaida. Nikaenda nikaomba, Nikaona hii itanisumbua, nikamwambia narudi jioni. Ngoja nihamishe sasa madhabahu. Nikabeba mafuta nikaenda. Nikamwambia siku ya kwanza, nikamwambia siku ya pili, siku ya tatu nilipoenda akaniuliza, ameshapona sasa hapo. Akaniuliza, hivi ulikuja lini? Nikamwambia si nilikuja ile siku ya kwanza. Akasema mimi ninachokumbuka nimeanza kukuona siku ya pili. Anakwambia nimeanza kukuona siku ya pili. Kumbe hata akili alikuwa hana. Nini? Nimehamisha madhabahu nimeipeleka kule.
Amen.
So kuna mtu alihamisha madhabahu yake ya giza akaingiza ndani ya mtu. Na sisi tunatoa madhabahu tunaipeleka sasa tunaiweka ndani ya mtu. Pa! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sidhani kama unanielewa mpaka hapo.
Amen.
Sasa tunaanza kupa principle ama kanuni sasa za kuhamisha madhabahu. Juzi juzi hapa nilikuwa naenda biashara zangu zikawa zinasumbua. Sasa tatizo ni nini hapa? Roho Mtakatifu mfanya kwanza nielewe shida gani hii. Bwana Yesu asifiwe. Na nikapata huo ufunuo wa kuhamisha madhabahu na inafanya kazi. Kiamka asubuhi, omba, lakini hakikisha uwe na mafuta. Jipake, nenda kafanye shughuli zako. Kuna watu wanategeshaga vitu njia panda. Ukipita ukikanyaga vitabaki vilipo kuwepo. Kama huna madhabahu ndani yako ambayo umeihamisha, vitakuingia, tatizo litaanza. Kuna watu asubuhi wanadondoshaga vitu kwenye mlango, umekanyaga imekupata. Lakini ukiwa umejipaka yale mafuta, umehamisha madhabahu iko ndani yako, hakitakupata. Umelala usiku umejipaka yale mafuta. Kuna watu wanalishaga vitu watu wakija wanakukuta umewaka moto, hata kama ulisahau kusali, lakini ile madhabahu bado ipo, watakushindwa. Kitu ambacho unachotakiwa kuchunga ni kuchunga adui asikuongezee kitu. Kwa hiyo vile ulivyo navyo unapambana nao mpaka vinaisha. Vikiisha ndio utaendelea kusogea hatua. Sasa hakijaisha hiki wamekuongezea kingine, hakijaisha hiki wamekuongezea kingine, hakijaisha hiki wamekuongezea kingine. Kwa hiyo jioni utakuja na mafuta na maji. Mafuta ya kupikia, kwa sababu utayanywa, utajipaka. Unajipaka asubuhi, unajipaka mchana, unajipaka jioni. Kwani yanawasha? Sasa tunataka tufanikiwe, alafu hamna kitu kigumu. Unasikia Gibson? Kitu kigumu unamwambia eti, yani wewe unakaa labda na wapangaji wenzio, alafu wewe ndio unaolalamika shida kweli, hujafanikiwa. Alafu unamwona yule jamaa anaendaga kwa waganga wa kienyeji ambao ni mpangaji mwenzio,